Naona sauti imekauka.
Sauti imekauka, si nilikuwa na nishikiza uwanjani.
Ulikuwa unashangilia?
Yeah, of course.
Yeah. Sasa tupe tathmini zako ndani ya dakika 90. Nini umeona mapungufu? Wapi mliwin?
Mapungufu wapi? Yaani utaalamu wote teacher nao.
Ndio.
Na naamini yule ni professional teachers of the CAF, mashindano ya mbele huko hadi UEFA. So yeye ndo anakaa na wachezaji. Wachezaji mimi naona wamecheza vizuri tu. Habari za kusema eti unajua tatizo sio matokeo, tatizo ni watu tunaoishi nao. Tatizo sio matokeo, tatizo ni watu tunaoishi nao. Alafu niwaambie na nyinyi watu, kwani mliambiwa mpira ni PlayStation? Kwamba pepe pepe unajua tu wewe. Mpira sio PlayStation. Mpira huu tuliokuwa tunacheza ni football ambayo ina matokeo kwa sehemu yoyote. Mtapiga kelele, mtapiga, mtaanikiza, lakini kwenye pichi wapo 22, 11 kwa 11. Kilichotokea tumepata 1-1, sio mbaya. Na niwaambie mpira bana, msije mkasema sijui ugenini sijui nini. Sisi bahati yetu sisi iko ugenini, tunakwenda kuwatwanga huko huko. Wewe unalazimisha sisi tukae kinyonge, shauri yako. Sisi tunaendelea tukula unyunyu unyunyu unyunyu, tunajinyunyuzia nyunyuzia tu hapa. No pressure, no problem. I'm very comfortable. You see me? Mpira sio PlayStation. Mpira sisi tunaamini wanacheza 11 kwa 11, you know? Kwa hiyo sisi bahati yetu ipo ugenini, tunakwenda kuwatwanga huko huko. Hapa hakai mtu kinyonge, daima mbele nyuma mwiko. Unasemaje ndugu yangu?
Kocha Nabi amekuwa hana matokeo mazuri sana kimataifa na mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa na wasiwasi. Wewe unapata wapi confidence ya kujidai na kudhani kwamba utapata matokeo nje?
Wewe, mimi nakwambiaje, mimi nina imani na kocha wangu, nina imani na wachezaji wangu. Leo wanaweza kuwa wamecheza hivi, ila kule tunajua kila mmoja anatambua kabisa nikilema hapa ikitoka bila bila mimi sina changu. Ikitoka 1-1 tuenda matuta. Nikiwapiga mbili, tukitoka 2-2 Yanga tumesonga mbele. Tukitoka Yanga tumewapiga 1-0 Yanga tuwasonga mbele. Yaani kule kinachotakiwa tuone tukascore goli tu basi. Kwa hiyo cha msingi sisi tukienda kule tunakwenda kushambulia mwanzo mwenga, mwanzo mwisho. Wachezaji wa kuamua matokeo tunayo, na ndio maana mimi nimeshakwambia sisi hatuna pressure. Pressure mnayo ninyi. Tatizo sio matokeo, tatizo ni watu tunaoishi nao. Tunaendelea kula unyunyu tu hapa. Yes, unatuona tunavong'aa bwana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.